Akaendelea Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, anasema wasunnatu indana. Tutaka kujua sunna kwetu sisi. Tukisema sisi ni ahlu sunna, sasa sunna kwetu sisi ni kitu gani? Asema atharu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Sunna kwetu sisi ni athari za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muradi wa athar ni yale ma nuqila anhu salawatullahi wa salamuhu alayhi min aqwali wa af'ali wa taqrirat. Makusudio ya athar kwamba sunna kwetu sisi ni athari za Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, na kusudiwa athari yale yaliyonukuliwa kutoka kwake sallallahu alaihi wasallam, ambazo ni kauli zake, vitendo vyake, takrirati zake. Takrirat ni yale mambo yaliyofanywa au kusemwa mbele yake na yeye akayakubali. Si lazima mbele yake yeye yupo, bali yaliyofanyika katika wakati wake, kwa sababu kama ni jambo la batil itakuja aya kulibatilisha jambo lile. Na ushahidi wa hilo ni maneno ya baadhi ya masahaba, kunna na'zil wal Qur'anu yanzil, tulikuwa sisi tunafanya azli na Qur'ani inashuka, kwa maana kwamba lao ingekuwa ni makosa ingetukataza Qur'an. Kwa hiyo katika ile asri ya wahi, zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, likifanyika jambo na likatuzwa, yani kwa maana ya kwamba likakubalika, halikukatazwa, hilo linahesabika ni katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na sunna anasema wasunnatu tufassiru alqur'ana, anaendelea Imam Ahmad anasema na sunna ina tafsiri Qur'an, sunna ina tafsiri alquran, wa hiya dalailu alquran, na sunna ndiyo dalili au ndiyo mwongozo wa Qur'an, kwa sababu dalili ni ile almurshid ila ghairi, ni kitu chenye kuongoza kwenye kitu kingine. Sasa ukitaka kuifahamu Qur'an unatakiwa uitazame sunna. Kama kuna aya zimezungumza kwa ijmali, sunna imekuja kufanya bayani. Kwa hiyo sunna inafanya takhsisi umumi ya Qur'an. Sunna inakuja kufanya bayani mujmali ya Qur'an. Sunna inakuja kufanya qaidi mutlaq au itlaqi ya Qur'an, kwa sababu sunna tufassiru al-Qur'an. Sunna ina tafsiri Qur'an. Ndio maana Allah tabaraka wa taala anasema wanzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun, katika sura An-Nahl, katika sura An-Nahl aya 44. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tumeteremsha kwako wewe dhikri, yani wahi. Tumeteremsha kwako wewe dhikri, inaweza kuwa kwa maana ya wahi kwa ujumla. Litubayyana linnas, ta'lili sasa, ili uwabainishie watu ma nuzila ilayhim, kile kilichoteremshwa kwao Qur'an, wala'allahum yatafakkarun, na huenda wao wakatafakari. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameletwa kwetu kutubainishia Qur'an. Vipi atabainisha Qur'an? Atabainisha Qur'an kwa kauli zake, atabainisha Qur'an kwa vitendo vyake, atabainisha Qur'ani kwa yale yanayofanywa na wafuasi wake wakati wa kuteremka Qur'ani na yeye akayakubali. Na hilo linaitwa sunna. Na sisi tunakubaliana swala tunazoziswali, haji tunazozihiji, zaka na ibadati nyinginezo, tusingeweza kuongoka kuzitekeleza kama si sunna, ubainifu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu ndiye anaambiwa na Allah, walladhi ba'atha fil ummiyin rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Yeye Allah ndiye ambaye ametuma kwa watu wasiojua kusoma kilichoandikwa, amemtuma mjumbe miongoni mwao awasomee juu yao aya zake, awatakase na awafundishe wao kitabu na sunna. Wayuallimuhum alkitaba walhikma, falkitabu alquran walhikma hiya sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Hikma ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam imethibiti kutoka kwake kwamba amesema, ala inni utitu alqur'ana wa mithlahu ma'ahu, fahamuni, hakika mimi nimepewa Qur'an na mfano wa Qur'ani pamoja na hiyo Qur'an. والحديث عند الإمام أحمد رحمه الله تعالى في مسنده وأبي داود في سننه وصححه الألباني رحمه الله تعالى في المشكات. والسنة تفسر القرآن، سنة إلى تفسير القرآن وهي دلائل القرآن. إمام أحمد رحمه الله تعالى أسمى وليس في السنة قياس ولا تضرب لها الأمثال ولا تدرك بالعقول ولا الأهواء إنما هو الاتباع وترك الهوى. Hakuna katika mambo ya aqida kiasi. Hapa sunna kwa maana ya masaili ya aqida, na ndio maana utakuta wanaochuoni katika vitabu, kitabu sunna cha Imam Ahmad, as-sunna cha Abdullah bin Ahmad bin Hanbal, sunna cha Imam kadha. Muradi wa sunna ni kitabu cha aqida, masaili aqadiyya. Kwa hiyo hakuna katika masala ya aqida na nususi za aqida qiyas, kwa maana al-aqida la yadkhuluha al-qiyas, inma yadkhulu al-qiyas al-ahkam al-far'iyya. Qiyasi inaingia katika hukumu za kitanzu, hukumu za tanzu, hukumu za matawi, masala ya sala mathalan, au masala ya kama ya muamalat, mambo ya jinayat, masala ya ibada, baadhi ya masala ya ibadat, kiasi kinapatikana huko. Tunaweza kusema mathalan kama imekuja kutajwa masala ya zakatul burri, zaka ya ngano imetajwa kwenye katika sunna, au zaka ya shairi, au zaka ya dhahabu na fidda. Tunaweza kufanya kiasi katika zaka ya burr, tukatumia kwamba maadamu ni ngano, na ngano ni chakula ambacho hupimwa, kadhalika yudakharu, huwekwa akiba, na vile vile yuktatu, hufanywa kuwa ni kande. Basi chochote kilichokuwa na sifa kama hii kitafaa kutolewa zaka. Tukitazama mchele tunaona kwamba mchele unafanana na ngano, wa ila nasi haikutaja mchele sarih, kama kuna nasi sarih yataja mchele. Au riba mathalan, riba ikatajwa katika vitu fulani, vikaainishwa vitu vile. Kwa hiyo vingine vyenye kufanana vile vitapewa hukumu ya ile, itapewa hukumu ya vitu hivyo. Hicho ndio chaitwa kiasi, kuvifananisha. Kuna kiasu shabahi, kuna kiasu illa na kuna kiasu aula. Lakini katika ahkamu alfar'iyya haya mambo yapo. Ama katika masala ya aqida, asmaullahi wa sifatuhu, hakuna kiasi. Ndio maana akasema walaysa fi sunnati qiyas, na hakuna katika masaili ya aqida qiyas, hakuna qiyas. Kadhalika wala tudrabu laha al-amthalu, wala hazipigiwi mfano, kwa maana la yanbaghi darbu al-amthali lisunnati idha kanat fi usul al-i'tiqad, haitakikani kupigia mifano ya masala ya aqida katika sunna itakapokuwa sunna hii imekuja katika masaili ya itiqadi. Tumeelewana? Kwa aliposema la walaysa fi sunnati qiyas, anakusudia hakuna katika masaili ya itiqadi qiyas. Hapa sunna anakusudia masaili ya itiqadi. Wala tudrabu laha al-amthal, wala hazipigiwi, haipigiwi hiyo sunna, yani masaili ya itiqadi hayapigiwi mifano. Wala tudraku biluquli wala alahwa'i, wala hiyo sunna, haya masaili ya itiqadi hayafahamiki kwa kutumia akili wala kwa kutumia hawa matamanio yani. Inma huwa littiba'u wa tarku alhawa, hakika si vingine ni kufuata na kuacha matamanio. Kwa hiyo inapokuja masala ya itikadi, kwa kuwa mengi katika hayo ni masala ya ghaib, Takiwa uamini. Huwezi ukazitumia zile aya zilizokuja kutaja masaili ya watu kutumia akili zao kwamba watu watafakari, kwa sababu sisi tunatakiwa tutafakari katika ayatun kauniya, tutafakari katika ayatun kauniya, yani zile alama za kilimwengu zinazofahamisha uwepo wa Allah na ustahiki wa kuabudiwa peke yake. Ash-shamsu wal-qamaru wan-nujumu as-samau wal-ardu, tazama vitu kama hivyo, al-ashjaru al-biharu al-jibalu, afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-samai kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa suthat. Vitu kama hizi ayatun kauniyya, takana sisi tutafakari ndani yake, akili zitumike zituongoze kwamba aliyefanya haya ni muabudiwa mmoja tu anastahili kuabudiwa kwa haki, ni mmoja tu anastahili kuabudiwa, ndiye aliyefanya haya. Al-lailu an-naharu. Kadhalika tunaweza kutumia akili zetu sisi tukichanganya na maarifa na elimu tuliyokuwa nayo katika kutafakari ahkamu za kisheria, na ni mlango, ni bahari pana ambao wanaogelea wanawachuoni wa masaili ya kisheria, mambo ya fiqhiyat na kutoa ahkamu, hasa katika mambo ambayo yanakuja mapya mapya. Akili inatakiwa itumike na maarifa, akili lakini ambayo imejengwa katika misingi thabiti ya kitabu na sunna, bila ya kutoka nje ya ufahamu wa waliotutangulia, kwa sababu hakuna jambo ile limefanywa amali ila machache katika yanayokuja mapya. Ama masaili ya itikadi sasa na mambo ya ghaibiyat, watu wanazungumziwa masala ya adhabu al-qabri, watu wanazungumziwa masala ya barzakh huko, adhabu al-qabri au naimu al-qabri, masala ya kufufuliwa, al-ba'th wal-nushur, masala ya hashri, kukusanywa watu na kusimamishwa katika arasat al-qiyama, masala ya hisabu, mizani, as-sirat, al-jannatu, an-nar. Vitu kama hivi akili yako iwe kipembeni, haina uwezo wa kuweza kutasawar na kutafakari vitu hivi. Kwa hiyo usitumie aya zinazohimiza watu kutumia akili ukaona kwamba zimekuja kwa itlaqi yake na umumi yake kwamba zaenea kila jambo. La, utakuwa umekosea. Ndio maana akasema wala tudrabu laha al-amthalu wala tudraku bil'uquli wal ahwa, wala hazifahamiki kwa akili na kwa matamanio. Innama huwa littiba'u wa tarku alhawa, hakika si vingine kufuata na kuacha matamanio. Falyuadhdhin almuadhdhin. Tutalazimika kuishia hapa katika mlango huu kwa sababu mlango unaofuatia kuna masaili mengine, lakini kitu cha msingi ambacho tunahimizwa kushikamana na sunna na kutokutumia akili zetu katika masaili ya itikadi, wala kutokuyapigia mifano, kwa sababu ni masaili ambayo hayadirikiwi kwa akili, na watu wengi wamepotea katika mlango huu kwa kujadiliana au kwa kujadili baadhi ya nususi imma kwenye Qur'ani au katika sunna zilizokuja zikawa ziko nje ya upeo wa akili zao, na wao wakadhani kwamba kwa kusoma kwao misingi ya falsafa na uhuru wao wa kuweza kuhoji vitu katika vitu vya kilimwengu, basi uhuru huo unaweza kuupata mpaka katika masaili ya kidini na mambo ya kiitikadi, au misingi hiyo walioisoma ya kifalsafa ikawa imewapa ujasiri wa kutaka kupembua na kufanya uchambuzi katika maandiko matakatifu yaliyokuja, ambayo mingine akili zetu haziwezi kufikia mambo hayo. Jambo hili limewagharimu watu wengi sana, na ndio maana utakuta kwamba wale watu wengi ambao wanasifika walikuwa na akili nyingi katika mambo ya kilimwengu, Allah subhanahu wa ta'ala amewanyima hidayah pamoja na akili zao. Akili zao nyingi kweli kweli, wanajua kweli kweli mambo ya kilimwengu, wana kumbukumbu nzuri kabisa katika mambo ya kilimwengu, lakini akili zao nyingi na kumbukumbu zao na maarifa yao hayakuweza kuongoza katika haki.
Wao wakabweteka na zile au wakaghurika na akili zao, pengine watu wanawasifu kwamba yule ni mtaalamu, mtafiti mzuri. Kwa sababu ya utaalamu wake na utafiti wake akaghurika na lile, akaona kwamba hayo pia yanawezekana katika jambo la dini. Matokeo yake akaingia katika dhalali, akakosa kabisa mwelekeo. Haya mambo yapo, ukitafuta utaona watu wengi katika watu walioamini ni wale wanaitwa aradhilun nas, wale wanaodharaulika kwamba ni wale watu duni, ndio atba'ul anbiya. Na si kwamba ni watu duni, bali akili zao ziko kwenye fitra, akili zao zimesalimika, ziko katika hali sahihi ya kimaumbile ya kibinadamu. Sasa hawa wamechafuliwa akili zao, akili zao zimevurugwa, kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuiona haki. Kwa hiyo ikiwa Allah tabaraka wa taala amekusalimisha na hilo, basi lazimiana na muombe yeye hidayah. Wa ila tuangalie watu kilimwengu, wagunduzi mbalimbali, wataalamu mbalimbali, mambo makubwa makubwa ya kusaidia umma vizazi na vizazi, walishindwaje kujua ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumfuata? Na akili zote kujua mambo yako chini ya ardhi huko kwenye miamba ya chini, au kujua mambo yako juu huko angani huko kwenye sayari mbalimbali. Ushindwe kujua jambo liko dhahiri tu mbele yako, kwa sababu ile kughurika na akili nyingi. Kwa hiyo kuna baadhi ya nususu ukizisoma utaona kama akili yako inakuwaje hapa. Ujue akili yako hapo bado hapo haina uwezo wa kutafakari katika mambo haya, maadamu ni katika masaili ya ghaib au masaili ya kiitikadi. Miongoni katika masaili yanayosumbua watu ni ile hadithi aliyopokea Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake, kadhalika Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akielezea habari za Musa ibn Imran alipojiwa na malakul maut, kwamba jaa malakul maut ila Musa ibn Imran alayhi salatu wassalam, faqala lahu ajib rabbak. Alikuja malakul maut, yani malaika wa mauti. Vitabu vya Israiliyat na baadhi ya vitabu vingine wanamuita kwa jina la Israil au Israili, lakini jina ambalo halijathibiti la min alkitabi wala min as-sunna. Huitwa hivi malakul maut, malaika wa mauti. Sasa alikuja kwa Nabiiullah Musa, alikuwa hapo nyuma akiwaendea baadhi ya mitume na baadhi ya watu ayana, nimekuja kuchukua roho yako. Kwa hiyo akamwambia ajibu rabbak, muitikie Mola wako, kama mimi nataka hiyo roho yako. Anasema Mtume swalla sallam, falatama Musa aina malakil maut, akalipiga ngumi Musa jicho la malakul maut, akampiga ngumi ya jicho. Utaka kuniua? Fafaqaha, akalitofoa ile jicho, akalipofoa yani. Faraja almalaku ila Allah jalla wa ala, malaika akarudi kwa Allah jalla wa ala. Faqal innaka arsaltani, hakika wewe umenituma ya Rabbi, ila abdin lak la yuridu almaut wa qad faqa'a aini, umenituma kwa mja ambaye hataki kufa na ameshalitoboa jicho langu. Wa qad faqa'a aini, amelitoboa jicho langu. Qala faradda Allahu ilayhi aina, Allah tabaraka wa taala kwanza akamrudishia jicho lake. Waqala irji ila abdi, akamwambia rudi tena kwa mja wangu. Faqul lahu alhayata turidu, nenda kamwambie uhai wataka, yani ni uhai tu unaotaka, wataka kuishi. Fa in kunta turidu alhaya fadha yadaka ala matni thawri, ikiwa wewe wataka uhai basi weka mkono wako, nenda kaweke mkono wako juu ya mgongo wa ng'ombe. Thauri, mwana ya ng'ombe, weka mkono wako juu yake pale. Fama warat yaduka min sha'ratin, basi kile kiasi ambacho kimefunika mkono wako katika nywele, zile nywele ulizozifunika pale, fa innaka ta'ishu biha sana, wewe utaishi kwa kila nywele moja hiyo mwaka. Kwa kama ukifunika ngoya zile 100 basi miaka 100, 200 basi miaka 200. Weka mkono wako juu ya matni thawr.
Alafu fa inna laka au fama warat yaduka min sha'ratin fa innaka ta'ishu biha sana. Malaika akaenda kumwambia Musa alayhi salatu wassalam maneno haya. Thumma qala Musa thumma ma, akauliza kisha alafu nini? Yani kisha baada ya hapo kuna kuwa nini tena? Ma huwa, yani baada ya miaka 200 tuseme, alafu itakuwaje? Qala thumma tamut, kisha utakufa. Qala fal'ana min qarib, mimi nasema nitakufa sasa hivi, nitakufa sasa hivi. Kisha akasema rabbi adnini min al-ardi al-muqaddasati ramiyat hajar, ewe Allah mimi nikurubishe mimi na ardhi takatifu umbali wa kutupa kwa jiwe, yani nisiwe mbali na Baitul Maqdis, kanifishe huko mimi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi law anni indahu la ra'aytukum qabrahu ila janibi at-tariqi inda al-kathib al-ahmar. Na hapa kwa Allah, lau mimi ningekuweko mbele zake huko hiyo sehemu alikozikwa, ningekuonyesheni, ningewaonyesha kabri yake iliko njiani katika kichuguu chekundu cha udongo mwekundu, mahali fulani kuna mrundo wa changarawe al-kathib, ningewaonyesha kwamba hapa ndipo alipozikwa Musa, kwa sababu kihakika makaburi akabiri ya mitume wote hakuna hata moja inayojulikana kwamba kazikwa wapi, hapa ndipo bitahdidi kwamba ni hapa, ila la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, mengine yote hayajulikani. Ya kusema Filistini kwamba kuna kabri ya Ibrahim al-Khalil, sijui pale kule Ahqaf kuna kaburi la Hudi, watu wanafanya ziara, na kuna mahali fulani kuna kaburi la fulani. Zote hizi ni takhminat na takharrusat. Allah tabarak wa taala anataka kuyaziba haya ibaki kabri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa hadithi kama hii imetaja kwa mfano swala la Musa alayhi salatu wassalam kumpiga ngumi malakul maut, tena fafaqa ainahu, akalipofua jicho lake. Inawezekana vipi bwana? Malakul maut bwana, huo ndio upeo wa akili yako. Hapa ni alitibau, kufuata tu. Wallahu ta'ala.